Kuanza safari ya kutaka kutimiza malengo ambayo unayo kwenye maisha yako, moja ya kitu muhimu sana cha kushughulika nacho na kuhakikisha hakiwi kama ni kikwazo katika maisha ambayo unaishi kuhusiana na malengo yako ni swala hisia. Watu wengi sana kwa sababu ya kutojua namna gani ya kushughulika na hisia zao au namna gani ya kukabiliana na hisia zao, hasa zinapokuwa zinawaumiza au zinapokuwa zina madhara, wamejikuta wanakwama kabisa na wanashindwa kuendelea mbele. Ndio maana leo nataka tuangalie aina tano za hisia ambazo unatakiwa ujue namna gani ya kushughulika nazo, kwa sababu usipojua namna nzuri ya kushughulika nazo zinaweza zikaua ndoto yako kabisa. Aina ya kwanza hisia tunaita ni bitterness au uchungu. Watu wengi sana wamepitia changamoto fulani katika maisha na wamejikuta kwa muda mrefu sana wamekuwa na hali ya uchungu ndani yao. Uchungu unasababishwa na matukio ambayo yamekutokea au inaweza ikasababishwa na mambo ambayo watu wengine wamekufanyia. Kuna wengine wana uchungu kwa sababu walidhulumiwa, kuna wengine wana uchungu kwa sababu kuna mtu walimwamini sana lakini akawaangusha katika kile walichomwamini. Kuna watu wana uchungu kwa sababu wamezungumziwa maneno mabaya kwenye maisha yao na wanajikuta ndani ya mioyo yao kuna uchungu ambao unaendelea kujijenga kwa muda mrefu sana. Na watu wengi bila kujua kwamba unapokuwa na uchungu, cha kwanza unachoathirika ni uwezo wako wa akili. Huwezi kufanya kazi katika kiwango cha juu sana cha akili kama una uchungu sana ndani ya moyo wako. Na kujua kama una uchungu ni rahisi sana. Mara nyingine unaweza kusema, hili jambo lilishapita au hiki kitu nilishasahau. Lakini utagundua kama bado una uchungu, yule mtu akitokea, unashangaa zile hisia za uchungu zinaanza kuja ndani yako. Au unashangaa wakati fulani ukiwa tu umekaa mwenyewe unaanza kutafakari yale mawazo yanakurudia tena, unagundua kwamba hapana, kumbe ule uchungu bado upo ndani yangu. Sasa kitu kimojawapo unatakiwa kujua ni kwamba uchungu ulioko ndani yako hakuna mtu anaweza akaja akautoa. Ni wewe mwenyewe lazima ushughulike nao. Kwa hiyo uchungu wako kama umesababishwa pengine na kutokusamehe, ni wewe mwenyewe kwanza kuamua na kuchukua hatua kwamba nadhamiria kuanza kutangaza msamaha. Uchungu wako unawezekana ukawa unatokana na kutendewa kitu kibaya na mtu mwingine. Ni uamuzi wako sasa kujua kwamba sasa natakiwa nifungue ukurasa mpya wa maisha yangu. Kama leo uko katika hali ya uchungu, jambo moja hapo ambalo ningekushauri ulifanye ni kwamba huwezi ukakaa katika hali ya uchungu na ukaishi kwa furaha. Siku zote kumbuka, hali ya moyo wako ndio hali ya maisha yako. Kwa hisia kwanza ambayo unatakiwa kushughulika nayo, usiipuuzie, usiseme kwamba haipo. Kama unayo na unajua kabisa inakusumbua, jaribu kushughulika nayo leo. Jaribu kutafuta namna ya kushughulika nayo ili iweze kuondoka katika maisha yako. Usiishi maisha yako katika hali ya uchungu. Uchungu umesababisha watu wengi sana wapate magonjwa. Uchungu umesababisha watu wengi sana wapoteze mahusiano. Uchungu umesababisha watu wengi sana washindwe kuyafurahia maisha yao. Hisia ya pili ambayo unatakiwa kushughulika nayo ni hasira. Watu wengi sana kwa sababu ya hasira wamepoteza kabisa mahusiano mazuri waliokuwa nayo na watu wao wa karibu. Inawezekana wewe ni mmoja wapo, kwa sababu ya hasira za muda mrefu, kwa sababu ya hasira za haraka, umezungumza neno ukaharibu mahusiano ambayo uliyajenga kwa muda mrefu sana. Hasira inaweza kupoteza fursa kwenye maisha yako, lakini hasira imewasababisha watu wengi sana wafanye maamuzi ambayo baadaye wamekuja kuyajutia. Inawezekana hata na wewe leo unaponiangalia, kuna maamuzi ulishawahi kufanya ambayo leo unayajutia kwa sababu uliyafanya katika hali ya hasira. Kitu kimojawapo unatakiwa ukihakikishe hakiharibu ndoto ya maisha yako ni kuweza kucontain hasira zako. Siku zote tunasema unapojisikia una hasira sana, pengine si wakati sahihi wa kusema au si wakati sahihi wa kufanya maamuzi. Subiri mpaka ukiwa umetulia. Kama unataka ndoto yako isife, kuwa ni mtu ambaye unatawala na kuzimiliki hasira katika maisha yako. Kuna vitu vitatokea, kuna watu watafanya mambo yatakuudhi, lakini ni wewe sasa kuamua. Kumbuka siku zote 90% is about your reaction and 10% is about what happens to you. 90% ya maisha yako ni kile unachokifanya baada ya mambo ya 10% kuweza kufanyika katika maisha yako. Hisia ya tatu ambao unatakiwa ushughulike nayo mapema kama unataka isiue ndoto yako ni ile hali ya kujifikiri kwamba wewe haustahili. Kuna watu wengi sana wamekuwa na hisia ndani yao na wamezikubali kwamba mimi sistahili, mimi siwezi, mimi sina thamani. Hisia hii imesababisha watu hao wasiwe na malengo makubwa katika maisha yao. Na inawezekana ni kwa sababu ya mambo waliyopitia, inawezekana kwa sababu ya historia, wakiangalia uwezo wa familia yao, wakiangalia elimu yao, wakiangalia kiwango cha fedha walichonacho, au wakiangalia mambo mbalimbali katika maisha yao yanayowazunguka, wanahitimisha wanasema mimi sistahili. Ukiwa na hisia kufikiri kwamba hauna thamani, hawaustahili, kwa hakika huwezi kuikamilisha ndoto yako.
Fikra kwamba huwezi, fikra kwamba huna thamani. Inawezekana kuna watu wamekuambia huna thamani, inawezekana kuna matukio yametukia yamekuonyesha kwamba huna thamani, lakini ukweli ni kwamba thamani yako haitokani na kile watu wanachokisema. Thamani yako inatokana na kile wewe unachokiamini. Kwa maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sivyo watu wanavyokuona, sivyo watu wanavyosema. Swala msingi ni wewe unajionaje. Hisia zinazosema ndani yako kwamba hauna thamani zitaua ndoto yako. Leo amua kuwa na hisia tofauti kwamba wewe ni mtu wa thamani. Na unaweza ukajiambia hata leo hii, ukajiambia mimi ni mtu wa thamani, hata kama kila mtu anaona wewe hauna thamani. Hisia ya tatu, hisia ya nne ambayo unatakiwa kuizingatia na kuimudu ili isiue ndoto yako ni ile hisia kwamba there is nothing I can do anymore. Hakuna kitu ninaweza kufanya. Inawezekana unaponiangalia leo kuna mambo mengi sana yametokea kwenye maisha yako na umesha conclude, umeshahitimisha kwamba mimi siwezi kufanya chochote, mimi siwezi kuinuka tena, mimi siwezi kufanikiwa tena. Pengine umepoteza pesa nyingi, pengine leo upo katika hali ya ugonjwa, pengine umefukuzwa kazi, pengine kuna kesi inakukabili, pengine kuna jambo fulani ambalo katika mazingira na hali ya kawaida unaona kabisa hili jambo hili sitaweza kulimudu mwenyewe. Usifike sehemu hisia zako zikakwambia kwamba jambo au tatizo ulilonalo halina suluhisho. Siku zote kumbuka, hakuna tatizo lisilo na suluhisho. Lakini ukisema halina suluhisho, moja kwa moja akili yako inaacha kufanya kazi na unashindwa kupata solution ya kitu ambacho kinakukabili. Kwa hiyo usikubali kuwa na hisia kwamba mimi siwezi. Usikubali zile hisia zinasema nimefika mwisho. Hata leo unaponiangalia inawezekana kuna vitu vingi vimetokea, kuna mambo magumu umepitia na unasema nimefika mwisho. Nachotaka nikwambie ni kwamba bado haujafika mwisho. Kuna watu walipitia katika mazingira kama wewe na wengine zaidi ya changamoto ulizonazo, lakini waliweza kuinuka tena na leo wanafurahia maisha. Na wewe usipokata tamaa utafurahia maisha yako. Hisia ya mwisho ambayo ungependa uweze kuimudu katika maisha yako na ukabiliane nayo, tunasema ni kila wakati kuhisi kwamba watu wanakuwazia mabaya. Kuna watu wengi sana, kila wanamwangalia, kila mtu anachofanya, wanafikiri anawazia mabaya. Kumbuka, unatafsiri maneno ya watu, unatafsiri vitendo vya watu kulingana na mawazo yaliyoko ndani yako. Kwa ukianza kufikiri kwamba kila mtu anakuwazia mabaya, kuna watu kila mtu akisema kitu anasema huyu ni kwa sababu hanipendi, huyu kwa sababu ananiwazia mabaya, huyu kwa sababu hataki nifanikiwe. Usikubali kuwa na hisia za kila wakati kufikiri kwamba watu wanakuwazia mabaya. Ukiwa hivyo, utakuwa ukienda sehemu mtu hata akifanya kitu cha kawaida utafikiri kwamba anafanya kwa sababu anakuwazia mambo mabaya. Hizi ni hisia tano ambazo ningependa ushughulike nazo kuanzia leo, na usiruhusu yoyote katika hizi ikuangushe au ikurudishe nyuma au iue ndoto yako. Ningependa uniandikie chini kwenye comment na uniambie, je, katika hizi hisia tano ambazo mtu anaweza akawa nazo, kuna hisia yoyote ambayo umewahi kuwa nayo au unayo sasa hivi ambayo inahatarisha wewe kutimiza ndoto yako? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakufuatilia ili tuweze kubadilishana mawazo zaidi na tuweze kushauriana zaidi. See you at the top.